Yeah, Brother LIGATE, naweza kusema wasanii wengi wa Tanzania wakifika hapa Marekani, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamehusika kiasi kikubwa sana.
Yes, sir.
Hususan kina Diamond Platnumz walikuwa wakifika Marekani, hapo ndo ulikuwa tuseme kama agent au mtu ambao unawaleta hapa Marekani.
Yes. Ni kweli.
Nakumbuka nilipokuwa Los Angeles kipindi kile ilikuwa 2020 kama sikosei 21.
Ndio.
Yeah. Nikaona Diamond amepost yupo pale kwenye ile jengo la Grammy Music Awards pale.
Yes.
Alikuwa amepost akiwa pale.
Yes.
Mimi nikajua tu kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao umempeleka Diamond pale. Mimi for sure nilisema kwamba Diamond pale kaenda kutembelea tu kapiga picha, lakini anasema sijui huyu mkurugenzi wa BET kampongeza kwamba kazi yake ni nzuri. Kama anampongeza na mkubali, kwa nini asimweke kwenye vitengo vya katika category zile za washindani wa zile tuzo? Lakini juzi nimekuja kuona mitandaoni kwamba ule ujio wenu nyinyi kwenda pale kwenye zile tuzo za Grammy, mlivyoenda pale imesaidia sana kiasi kwamba this time Bongo Flava naye imepewa heshima, imewekwa katika category fulani katika zile tuzo. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeplay nafasi kubwa sana. Tuelezee kwanza mchango wako mkubwa, umefanyaje ili mpaka hii nafasi tumeipata sio ya Tanzania?
Historia ya mziki wetu na Marekani kwa mimi ulianza all the way back 2005.
Ndio.
Na huyo alikuwa ni si mwingine bali ni msanii pendwa kabisa ambaye alikuwa yuko hot sana, alikuwa ni Mr Nice.
Ndio. Oh, miaka hiyo.
Alikuja akafanya kazi kubwa sana na akafungua milango mingi na wengine wengi wamekuja. Mimi of course kama unajua nakaa Los Angeles, nimejichanganya vizuri kule na watu wa mataifa tofauti.
Ndio.
Mimi na jamaa yangu ambaye ni DJ mmoja mkubwa sana Los Angeles, ni Mwafrika, ni Mghana, anaitwa Black Pages.
Ndio.
Yaani basi tu love. Aliponiona mimi nahangaika na masuala ya Diamond kwa sababu anajua mimi napigania sana.
Ndio.
Sasa yeye unajua hao wenzetu wa West hawa wana connection sana.
Yeah.
Akaniambia, bro, nataka nikupeleke mahali tukaangalie ni namna gani ninaweza nikawasaidieni na nyie watu wa East Africa msikike. Akaniintroduce kwa yule bwana wa Grammy, Malo anaitwa. Na sisi hatukuzubaa. Na bahati nzuri Diamond pamoja amekuja hapa, yuko busy na mambo mengi na ratiba ilikuwa iko very tight, lakini yuko na meneja yake ana busara sana yule Babu Tale.
Yeah.
Kaa naye hivi tunaongea kiutu uzima. Nikamwambia kaka, hii ni lazima tuende, piga huo garagaza. Basi tukafanikiwa, tukaenda pale, tukaongea naye mambo mengi sana. Afu tukaongea naye kama team. You have a promoter, host, you have an artist, una meneja, yani timu nzima. Kwa tukawa kama tumemshambulia na hili swala.
Timu nzima imekamilika. Yeah. Ndio.
Alafu vile vile na huyo Black Pages mwenyewe alikuwepo. Sasa pale tukapata fursa ya kueleza.
Ya kujieleza.
Sasa na mimi si unajua mimi kwa sababu niko na mazingira yangu, kwa hiyo ni mwepesi kulieleza, kuonesha video, kufanya nini.
Yeah.
Mimi kuna siku na kuna documentary nitakuja kutengeneza siku moja.
Ndio.
Mimi ninazo hata clips za kila kitu, but sijashare kwa sababu, lakini tulifanya kikao kizuri sana na cha maana sana.
Uliandika hiyo pia hata Sky alieleza.
Na ninashukuru wote kwa sababu mimi niliamini siku ile, na nakumbuka hata niliandika kwenye Instagram yangu kwamba siku yetu inakuja. Kwa hiyo juzi nilipopata zile taarifa, yani nilikuwa na furaha kubwa sana kwa sababu najua kwamba na wao wameelewa somo.
Yeah.
Na siku ile nakumbuka alitupa na maelekezo kabisa nini kinatakiwa kifanyike, na mimi najua kinachotakiwa kufanyika, tukakifanyia kazi.
Ndio. Tuombe mkakifanyia kazi.
Hiyo ndio itatusaidia.
Kwa hiyo ushauri wako kwa wasanii wa Bongo Flava wa sasa ambao wanauishi kupata hizo tuzo au kushiriki katika hizo tuzo, yaani ushauri wako, washauri tu.
Kwa hiyo mimi natumaini kabisa kama kuna vitu vidogo vidogo tukajibadilisha, yani tukajibadilisha sisi, tukajitafuta.
Ndio.
Na ninaposema kujitafuta, kwa bahati mbaya sana, hata kama sasa hivi naona mapiano zinawika, watu wanatengeneza nyimbo, mavibe na nini na nini, lakini sina uhakika na mashaka kama itaweza kutusaidia sana, kwa sababu tumeona wenye mziki ndo wanakwenda, sisi tunaonekana kama tunakuwa.
Wanajulikana pia. Tuna copy.
Lakini mimi nakumbuka mziki wetu ulikuwa bora sana. Enzi akina P-Funk Majani, akina Master J walitengeneza mangoma na wengi akina Roy marehemu na wengi akina Guru, yani wamefanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Lakini kuna mahali nafikiri sisemi tunafeli, nafikiri kwa sababu maone na wakati na mziki ni biashara, lakini mimi naamini hizi especially hawa wasanii wetu wakubwa, hawa wote unawaona akina Jux, akina Platnumz, sio akina Kiba, Harmonize, wote wao uzuri mmoja, Sasa hivi wametumia hii nafasi, wamejitengenezea kipato kizuri.
Tunafeli.
Kwa hiyo naamini wana kipato kizuri, alafu wana ushawishi mkubwa kwenye mitandao.
Ndio. Yeah.
Kwa mimi naamini wakitulia chini wakaamua kwamba sasa tunataka tutengeneze kitu kitatupa identity yetu. Identity yetu. Yaani ina maana sisi wenyewe utambulisho.
Utambulisho wetu.
Asante kaka.
Yeah.
Wazungu wameshatuelewa, ndio maana wameadi Bongo Flava. Sasa kazi kwetu.
Yeah.
Lakini ninavyowaambia sasa hivi upande wa Kenya kwenye genge wanajipanga. Sasa mimi ninachosema tu ni kwamba hapa ndo pa kufocus, na ndio maana niko hata Boy Aiwa, kwa sababu nimegundua hata hapa kuna vijana wadogo akina Chidi Boy akina nani, na wao wanapambania muziki wetu uende somewhere.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tutafute njia ya kushikamana, lazima tutafute njia, formula ya kwetu ambayo tunaenda kushika kibendera, tunaitembea kifua mbele, tunaenda kupambana.
Ndio. Ndio.
Ushauri wangu mimi ni simple. Jambo la kwanza lazima tujiamini.
Ndio.
Lakini sina uhakika kama nilivyosema, siwezi kujua, lakini sina uhakika kama njia tunazotumia sasa hivi ni sahihi. Na hizi njia si kama zinatupumbaza.
Yeah. Yeah, zinaturudisha nyuma.
Zinaonekana kwa picha fulani kama, lakini kiuhalisia wakisikia wanajua si wa kwao. Huu muziki wa South, huu muziki wa Nigeria.
Yeah.
Wakati sisi tuna muziki bora kabisa, bora kabisa.
Ndio.
Mimi nakumbuka kuna kijana aliimbaga singeli. Sisemi kwamba watu waimbe singeli, natoa mfano. Lakini nilikuta siku moja Swizz Beatz na mkewe alishakizwa na wana vibe na singeli. Sasa sisemi kwamba singeli ndio solution, lakini lazima tutafute identity.
Yeah. Kitu chetu.
Tutafute utambulisho.
Yeah. Kwa kumaliza nasema kwamba wabongo pia sasa wengi walimshambulia juzi na Wanigeria walipost wakisema kwamba wabongo wanakopi sana nyimbo, especially Diamond anasample sana nyimbo zao, lakini wabongo pia walioshambulia wa Nigeria kwamba huyo nani Burna Boy kwamba nyimbo zake nyingi ni nyimbo ambazo amezisample kwenye nyimbo za zamani. So ulikuwa ugomvi mkubwa sana mitandaoni juzi hapa.
Mimi nasema hiyo wanamwonea Platinum.
Ndio.
Platinum yeye anatufungulia njia.
Yeah.
Juzi ugomvi wote umetoka nini? Ametengeneza nyimbo, Nigeria iko number 1.
Oh.
Wale wa mabwana wakiona vitu kama vile hawawezi kufurahi.
Hawapendi yao.
Kwa hiyo watatupinga.
Napata picha sasa.
Lakini sasa nalo ni funzo. Maybe sawa, Platinum anatusaidia, anataka kutufungulia. Lakini hapo tufungulia pale na sisi sasa ndio tuje na ya kwetu.
Ndio.
Mlango kufunguka hivi. Sasa yeye akausukuma mlango kibabe. Sasa sisi tuje na mavitu yetu sasa huku nyuma.
Tuingie, yeah.
Lakini tuking'ang'ania pale of course watatushambulia sana na kukopi na paste na mambo kama haya. Lakini mimi nafikiri vitu kama hivyo ni vya kupuuzia, ni vitu vya muda tu.
Yeah.
Kila mtu apambane, kila mtu afanye kazi. Na vile vile tuangalie namna gani tunawasupport hawa vijana ambao tayari wanafanya muziki mzuri, wako hapa hapa Marekani.
Wanakuja. Yeah.
Wewe una mchango mkubwa kwenye hilo pia.
Ndio.
Yes.
Nashukuru sana Blaz. Hii ilikuwa ni SNS na Vipaji TV na mimi Junior Talent, niko na Blaz zangu hapa LIGATE. Tunashukuru sana kwa time yake kwa sababu ndio ametutupa mkono, ila tunakuahidi next time tutapata na muda mwingine mwingi wa kuzungumza na blaza wetu. Si waga kesi tunazungumza, mazungumzo hayaishi. Asanteni sana, endelea kutazama SNS kwa taarifa zaidi. Asante.
Asante.
Vipaji TV, tunakutoa Bongo mpaka ughaibuni.